Na mtazamaji, kwa taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba wanafunzi watatu wa shule ya upili ya wasichana Chogoria na dereva wa matatu wamefariki katika ajali ya barabarani eneo la Kambiti, kaunti ya Tharaka Nithi. Ajali hiyo ilitokea leo asubuhi na ilihusisha matatu na lori. Hebu tumpate mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz na taarifa hiyo.
Video hii ilichukuliwa punde tu baada ya ajali hiyo iliyohusisha matatu aina ya Nissan na lori katika eneo la Kambiti, kaunti ya Murang'a. Matatu ilikuwa imewabeba wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Chogoria waliokuwa wakielekea nyumbani kwa likizo. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, dereva wa matatu ya Mark 1 Sacco alikuwa anajaribu kulipita trela jingine alipogongana na lori.
Kuna Nissan ilikuwa imebeba wanafunzi, ilikuwa nyuma ya trailer. Nikamuona kwanza akitoa kichwa. Sikuwasha taa. Akaona niko polepole na trailer inapanda polepole na jam iko, akakuja na nguvu. Mimi wakati niliona wenye wako mbele wameshika kichwa, walikuwa wasichana wawili. Nikaona kule siwezi tumbukia, ni kuna shimo. Nikasema naweza okoa kwa sababu kuna nafasi huku. Venye anakuja mbio, wacha mimi nitoke nje ya barabara. Nikatoka nje ya barabara miguu kama 4 kwa barabara. Naye nakuja kanigongea nje ya barabara.
Matatu hiyo ilikuwa inaelekea Nairobi na lori ilikuwa ikielekea upande wa Makutano, kaunti ya Kirinyaga. Wanafunzi watatu na dereva wa matatu hiyo walifariki papo hapo, huku wanafunzi wengine 10 wakijeruhiwa. Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya General Kago.
Naomba kwa hii msimu ya Krismasi mjaribu tu kujicontrol, achaneni na pombe haraka, achana nayo, utafika tu home vizuri.
Aidha, siku chache zilizopita ajali nyingine ilitokea barabara ya Gakungu Kirimiri, kaunti ndogo ya Murang'a Kusini. Wanafunzi 24 walijeruhiwa na dereva kufariki papo hapo. Nuru Abdulaziz, NTV.
Makiwa kwa jamaa na marafiki, mtazamaji wangu, tutahadhari sana haswa katika misimu hii ya sherehe. Katika pumzi hiyo, maafisa wa polisi huko Mombasa wanamsaka kijana wa umri wa miaka 23 anayedaiwa kumuua babake na kisha kumkatakata. Mwili wa Najid Abdalla ulipatikana nyumbani kwake eneo la Bondeni katika kaunti ya Mombasa baada ya jamaa na marafiki kumtafuta kwa siku tatu. Mwanahabari wetu Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Majonzi na mshangao viligubika familia na majirani wa eneo la Bondeni, kaunti ya Mombasa, baada ya kupatikana kwa mwili wa mzee wa umri wa miaka 69 ukioza ndani ya nyumba yake. Kulingana na wakazi, Nagib Abdalla alipotea mapema wiki hii.
Majirani wasema walisikia akipiga kelele akisema kuwa waniua, waniua. Simu tukipiga haipatikani, message hajibu. Walipokuja wakapata mtoto wake. Wapi? Akasema babangu yuko shamba. Kapiga simu watu wa shamba, watu wa shamba wakaniambia hayuko.
Maafisa wa polisi wanamsaka kijana huyo wa umri wa miaka 23, Abdul Majid Nagib, ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji hayo.
Babangu akaenda polisi, akaenda karipoti, wakifika ndio wampata amemkatakata, amemtia ndani ya gunia.
Ni masala ya kusikitisha sana kuona kama kijana mdogo kupoteza uhai wa mzee wake. Leo hii wakati nikipita watoto watu mtaani kwa kusikia harufu.
Aidha, kulingana na majirani, wawili hao wamekuwa wakiishi kwa amani na tukio hili limeibua hisia tofauti ya nini hasa kilichojiri.
Tunasikia kuwa labda alikuwa yuko mentally stable, but sasa hiyo ni masuala ya crime. Serikali lazima wachunguze kiini, maudhui, shabaha ya mambo hayo kutokea.
Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika hospitali ya Makadara kufanyiwa uchunguzi wa maiti na kisha baadaye kuzikwa katika maziara ya Kikoani, Mombasa. Fatma Bugu, NTV.